Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie amani, atupe utulivu. Tumemwona ndugu yetu kutoka Palestine, nchi yao si duni kushinda yetu ya Kenya, lakini vita huharibu mahala. Vita jamanini ni kitu kibaya sana. Vita ni kitu kiovu sana. Leo mwenzetu walikuwa kwenye nchi yenye rufahia, yenye kila aina ya mazuri na kila aina ya matunda, ameatikia kwa kwetu. Mwenyezi Mungu asituoneshe na sisi vita, atupe amani, na kila ule ambaye kwamba alenga amani kwenye nchi yetu Mwenyezi Mungu ambakishe, na kila ule atakayekueta vurugo Mwenyezi Mungu amvuruge mambo yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga la corona, na waliokuwa wameshikwa Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali. Na wale wanaochangia haya madarasa kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awalipe kwa nia yao. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kufuata, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufuata na kunufaika. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea tukio muhimu, tukio kubwa, nalo ni tukio la kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Tulielezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakugura kama kugura tu kwamba saa ingine mtu huhama kana ngoja mbadilishe mtaa. La, ilipokuwa dini imeingia uzito kusambaa ndani ya Maka, dini imeingia uthakili kuifanya ndani ya Maka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia akazilainisha nyoyo za watu wa Madina, wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakatukua ahadi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wende Madina na wao watakuwa ni wenye kuwanusuru. Wakamwambia, njoo kwetu Madina na sisi tutakunusuru kwa namna tunavonusuru wake zetu, kwa namna tunavonusuru watoto wetu, kwa namna tunavonusuru mali yetu ndani ya Madina. Agreement ilikuwa namna hiyo. Na kitu cha kushangaza ni kuwa ilifanywa wakati wa hija, wakaonana katika sehemu inaitwa Bai'atul Aqaba. Ukienda Mina kuna mahala paitwa Bai'atul Aqaba, yani hapo ndipo mahala walipofanya vote, na walikubaliana kwamba wasimushirikishe ambaye haimuhusu. Hata kama una rafiki yako haimuhusu, na itakuwa usiku, watu wainuke kila mmoja kivyake vyake, waonane mahala fulani. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja na ami yake Abbas bin Abdul Muttalib, na wakati huo Abbas babake Abdullah bin Abbas hajadhihirisha Uislamu. Wakakubaliana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikabidi sasa awaambie watu wagure. Mtu wa kwanza aliyegura kutoka Makka kwenda Madina ni mtu aliyekuwa akiitwa Abu Salama.
Na huyu ndiye alikuwa mumewe wa Ummu Salama. Huyu alikuwa ni mumewe wa Ummu Salama. Yeye ameitwa Abu Salama na huyu akaitwa Ummu Salama kwa sababu walikuwa na kijana chao akiitwa Salama. Kukatokea tukio zito sana baina ya Abu Salama na Ummu Salama, ikafika mpaka ni kutengamanishwa. Abu Salama agure peke yake ende Madina, Ummu Salama abaki kwao na mtoto atukuliwe na familia baba, lakini asigure, asitoke Maka kwenda Madina. Famili tatu zikawa famili moja ya watu watatu ikawa itasambaratishwa, na waliketi kwa muda wa mwaka mzima. Yani upande wa mke wa Ummu Salama walipojua kwamba Abu Salama yuwatoka kwenda Madina, walikuja wakamwambia, toka wewe tu, lakini binti yetu tuwatie mwenyewe. Kama wafanyavyo baadhi ya Waislamu, mume na mke wamekubaliana atakusafiri, upande wa mke wakaja, binti yetu sisafiri naye. Hii katika Uislamu haifai, ila ikiwa wenyewe walikubaliana. Hii katika Uislamu haifai. Mke mwenyewe amekubali, ameridhia kumfuata mumewe, hata kama alikuwa uketi kwenye State House, amekubali kwenda kuketi kwenye mindule, ni khiari yake, huwezi kumkataza kisharia ya Kiislamu. Baba, huna tena power ya kuweza kumkontroli binti yako katika maisha ya mumewe. Hujakatazwa kumuadvise. Kumuadvise mtu hujakatazwa, kumpa ushauri na maoni hujakatazwa, lakini kumtukulia amri haifai. Na katika makosa yafanyikayo utakuta baadhi ya wazazi huja wakaingilia masala ya mume na mke, kumwambia mume amemwambia mkewe, sitaki uende harusini, sitaki usafiri. Wao wamwambia a, lazima wende, harusi ni yetu, haiwahusu wao. Hufai hapo kuyaingilia, haya kuhusu wewe kama mzazi. Mume ataka kusafiri na mkewe, umwambie la, usisafiri naye. Mke mwenyewe ameridhia kusafiri. Waweza kumwambia mwanangu, safari ya huko ina hatari, bahari yenyewe si mtezo, au nchi yenyewe ina vita, hakuna amani, hakuna usalama, kama ushauri. Lakini kama kumkataza na kumtukulia amri, la. Ukishakukubali kumtoa binti yako, kuwa na mikakati na amri kabla haja kuolewa. Akisha kuolewa si wako tena kwa kumwekea amri, ni wako kwa kumpa ushauri. Na ndio ikawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, si katika sisi, yani si katika Waislamu mwenye kumharibia mke kwa mumewe. Wameishi vizuri, wasikilizana, wapendana, wajaliana, waheshimiana. Wewe kidudu mtu uende ukaingie kati, nini mbaba au ni mama, wewe utaketi hivyo tu. Angalia wendani wako wote wakaa kwenye nyumba zao, wewe utabaki ukitumwa tu. Mwenye mke hajakushtakia, mwenye mke meridhia, mwenye mke mefurahia. Takiani we mzazi, unani uhasidi hono? Wengine wewe kaa tu, huyajui yaendeleao. Ni yapi? Mumeo na mke mwingine ameoa kwa siri, natija utakao kuipata hamuoe wewe. Sasa mekwenda ameapa. Huyu yoingia katika hii hadithi, khabbaba mraatan ala zawjiha, amemharibia binti yake kwa mumewe. Huyu ndiye fatan, anaitwa fatan, alofitinisha katika ndoa za watu. Wewe ilikuwa yatakiwa umejua, aje akwambie, ma, nasikia mume wangu ameoa. Haiwezekani, salala ule hata peponi hatooa. Umfanye nini? Umtulize, umratibishe, yani umpoze, umwelezee kila njia ile ndoa idumu. Lakini wewe umejua leo, mimi nilijua mimi wewe maziwa lala.
We ukuoka, wajua kuoka, we ukutokota muiti. Yaani yale mambo yote alikuwa akikufanyia siku zote hutambui kama mumeo alikuwa ameoa. Tena hata si mmoja, ana wawili. La haula wala quwa. Hili ndio mama fatani hili ukilisikia. Sasa ingine tabia hii ushikwa na mababa haswa. Hili baba hili sisi hata tuliite baba iye. Jamani, saa ingine uume si kuzaliwa na ala, uume ni mambo. Uume ni kuwa na mambo ya kiume. Hewe mwanamume ya kuhusu nini binti yako mume wake amemwolea wa pili? Amnyanyasa, amdhulumu, hamjali, hamtambui, hampi haki zake, hayo masala mbali. Lakini mke hata kuweza kufikiria hawezi, hata kuweza kuelewa hawezi. Mambo yaenda vizuri, bukhair wa 50 fi qararin makin. Wewe umekuya kuingia wewe katikati umeyaharibu. Ujue wewe ni fatani, wewe ni binadamu hatari. Almufarriqu baina aljamaa, wewe ndo mwenye kufarikisha baina ya wapenzi. Na Mtume swalla sallam atuambia yoyote mwenye kuwatenga vipenzi wawili duniani Mwenyezi Mungu atamweka mbali na awapendao akhira. Bila shaka wewe wapenda mitumi, waja wema, utawekwa mbali na wao. Kuwekwa mbali ni yeye, wao watakuwa peponi, wewe utakuwa motoni. Nasallallahu salama wal afia. Sasa Abu Salama alipata mtihani huo. Watu wa mke wamtaka mke, jamani, mke wangu, hata kama ni mke wako hutogura naye, keti naye hapa hapa Maka, utampeleka ugenini, twajuaje huko yakiufikia mambo huko? Hatutaki usafiri na binti yetu. Watu wa mume, na nyinyi ikiwa hamutaki binti yenu na huyu kijana mbetu sisi. Kijana amezaliwa na baba na mama, lakini baba ndo wenye haki ya kijana, tutamtukua sisi. Kijana mtaka mama, mama mtaka mume, mume mtaka kijana, basi namna hiyo. Kukakwaruzana mpaka karibu ya kijana atoke mkono. Kabidi mwishowe, haya mtukueni kijana. Na wewe Abu Salama, haya nenda zako. Na mke akabakia tena, akafungiwa fungiwa ndani mwaka mzima, mpaka mmoja katika jamaa zake akamsikitikia kumuona ile hali aliyo, hatoki, haitani, utafikiri imefiliwa. Akamwambia kwa siri, mimi nitakufungua, nenda zako kwa mumeo. Akatoka salama, akapambana na sahaba wendao Madina, wakafuatana mpaka Madina. Watu walipata taabu jamanini. Hey, leo sisi Uislamu hulia magoma. Rihla ya hijra, kuna walotoka kwa siri, kwa sababu ulikuwa ukijulikana washikwa ukarudishwa, sende, hakuna ruhusa. Kuna walotoka kwa dhahiri, kina Sayyidina Umar bin al-Khattab, kina Hamza bin Abdul Muttalib. Hawa walikuja mpaka kwenye Al-Kaaba. Ya maashara Quraysh, haya mimi nimeazimia safari kwenda Madina. Yule atakaye kumwacha watoto wake mayatima, atakaye kumwacha mke wake mjane, na nifuate kama kweli. Hakuna mambo kufitana. Mimi nendao Madina, kuna ground, yule atakaye kunikataza mimi aje tononoka kama mwanamume kweli. Lakini alikujulikana na wao wanaume kweli. Wajua walikitafuta. Walikitafuta ni watu gani ambao kwamba wale wanyonge wenye uoga tuwazuie. Lakini kuna watu walikiwajua hawa masimba, ukimzuilia mawili, ima utammaliza yeye au atakumaliza wewe. Kuna kina Suhaib. Suhaib alitoka kwa siri, lakini jamaa wakamfuata, wakamwambia, wakamshika njiani, we jitana saluk, we ulikuja Maka hapa maskini koko, leo enda zako Madina, senti tele, umefanya biashara, umejijenga, leo enda zako pesa zote zilizotuma Maka wenda unazo Madina.
Haya, cha msingi mawili, taua mawili, baki Maka na pesa zako, au nenda wewe pesa tuatie wenyewe. Hilo tu, hilo tu. Nendeni mahala fulani, fukueni upande fulani, nimezika kitu kadhaa. Nendeni mahala fulani, fukueni mahala fulani, nimezika kadhaa. Akawaelekeza sehemu ambayo ameweka mali yake. Wakaenda wakayakuta, wakamwambia sasa nenda zako. Mwenyewe alikuwa ametoka ajua akiba yangu iko Maka, siku yote nikija nitaipata, lakini akaitoa. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia rabihal bay', biashara yako imepata faida. Biashara gani? Akamwambia wewe si umetoa mali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, basi pata faida. Angalia watu walivyopata tabu. Makureshi walijua kwamba maadamu Waislamu wagura na huyu Muhammad hatobakia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatobakia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miaka 13 baada ya ukupewa utumi, yani hijra ilianza na yeye ana miaka 53. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akiwa na miaka 40. Sisi tumesoma tukiwa vijana, atamma qabla alwahyi 40 wa umruhu qad jawaza 60. Alipofika miaka 40 alipewa utumi, akaanza kulingania kwa miaka 13. Uketizie hulingania tu, huwalingania watu wa Maka. Watu wa Maka mwagumu, Makureshi wazito sana. Na hapa twapata kwamba si kwamba hawafahamu, lakini yatupa mwelekeo kwamba uelewe. Hakuna sehemu nzito kama watu wa kupingao na kukujua ukweli wewe ni nani. Sitojua wewe ni mwaminifu, sitojua wewe si mrongo, sitojua wewe hudhulumu, sitojua wewe hunyang'anyi, sitojua wewe hupokonyi, lakini basi tu hatukupendi, hatukutaki, watuharibia maslahi yetu, watuharibia mazuri yetu, watuharibia mipango yetu. Basi hapa ni mahala pagumu sana. Lakini ikhlasi aliyokuwa nayo iliweza kuwaathiri baadhi yao, wakaweza wakamfuata wakamkubali. Sasa Makureshi ikawa sasa, jamanini, tusiwe sisi attention yetu ni hawa wanaogura masahaba, tutapoteza mwelekeo, bali iwe mtazamo wetu jullu nadharina, huyu Muhammad asitushopoke akenda kwingine. Yeah. Hapa wakapanga Darun Nadwa, kukutana, tukutane sasa tuzungumze, tutukue hatua gani. Wakakutana wale masanadidi Quraish, wale mabwanyenye, wale wenye kuweza, wenye kuipelekesha ile Maka, tufanye nini? Walipokuwa ndani ya ile Darun Nadwa, alikuja mtu akagonga, fungua mlango, nani we? Akamwambia mimi sheikhu min Najd, ni shekhe natoka Najd, sehemu za Riyadh. Lakini kumbe ni ibilisi huyo, amekuja kwa sura za mtu. Akamwambia nimesikia muna habari, mumekusanyika leo kwa habari ya mtu fulani, pengine henda na mimi nikatoa rai mukaiafiki rai kama hiyo. Mbia bismillah, kumbe wetu huyu, si ndio hiyo? Hey, grupu yetu ini. Haya, wakaketi sasa, kwa kila mmoja utoa rai, sema bwana huyu tumshike afungwe mahala ambao hajulikani na mtu. Mbia hey. Ibilisi ambia angalia, mfungeni kokote, tatoka malaika enda kaambia wa jamaa zake, yule amefungwa mahala fulani, huyu tumfanyie kadhaa na kadhaa na tumtoe ndani ya mji. Mkimtoa ndani ya mji Tapata watu wamuunge, alafu aje wapige nyinyi wenyewe hapa. Ikawa kila rai itoao huvunjwa, yani toa hoja, vunja hoja kwa hoja, mpaka ikafika wakati wake yeye sasa Ibilisi kutoa rai, akasema mimi nionavo tukusanye kila kabila barobaro, ule barobaro tumpe upanga mkali uwe una nasumu, wende nyumbani kwa Muhammad waingie wampige pigo la mtu mmoja. Banu Hashim hawatoweza kupigana na makabila yote yaliyokuwa Maka, lilobakia kwa wao watatakadia kiswasi, hawawezi. Mtatukua kiswasi kwa nani? Waloua watu wote wa Maka, kupambana nao hamuwawezi. Lilobakia basi tupeni dia yetu, atataka ngamia 100 tutampa, kwisha, tutapumzika khalas. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul. Wao hupanga, huona mipango ni yao, tuna huku Mungu huku Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo saa fulani mimi nataka utoke. Wakakubaliana siku fulani saa fulani, vijana waingie nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wampige pigo moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile ambayo kwamba amepanga usiku kutoka, alitoka wakati wa waktu dhahira, kwenye kitu saa 8 namna hii. Wa kawaida bara la Kiarabu zamani time kama ile humpati mtu ndiani kwa sababu ya nini? Jua kali, kila mtu kwa nyumbani. Wenyewe Waarabu wana msemo wa kuambia taghadda tamadda, yani kula chakula cha lunch kisha kidogo ufanya nini? Lala, taksir shوية ala goli, vunja usingizi kidogo. Ambao ilitangulia Mtume swalla sallam kuja kwa Sayyidina Abubakar kumuelezea hali ya watu kugura. Sayyidina Abubakar naye akamtaka ruhusa agure, akamwambia la, subiri, mimi sijapewa idhini na wewe subiri, lakini nakuomba uadilishe vipando viwili, nunua kipando chako wewe na mimi ninunulia kipando changu mimi, lakini kwa sharti nikulipe, usinitukulie hivi hivi. Angalie ake yo shekhe mwenda dukani bwana, mpunguzie, mimi ndo shekhe wenu bwana, umesahau. Hatari, si jambo zuri hili. Safari moja Ibrahim bin Adham, huyu ni mcha Mungu mkubwa, alikwenda mahala akaulizia tende. Ule kijana kwa shikli alomuona, muona uve nguo sampuli sampuli, hamuelewi nani, na tende wakati ono zilikuwa ghali sana. Akauliza tende ziko? Akamwambia tende. Akamwangalia, huyu hata nikimwambia bei ataiweza, fadhali mwambie hakuna. Hakuna. Sasa kuna mtu pale ajua tende ziko, akamwambia wewe, mbona mmwambia ule bwana hakuna na tende iko? Akamwambia umwangalie ataweza kununua bei yake. Akamwambia wewe kwani humjui yule nani? Akamwambia ule ndo Ibrahim bin Adham, mcha Mungu mkubwa watu. Yule bwana akamwita, Maulana, naam, pole bwana, tende ilikuwa imebakia hii, sisi twauza bei fulani kama kwambia sisi twauza 100 lakini wewe nipe 50. Akamwambia kwa nini mimi uniuzie 50? Akamwambia bwana wewe ndo shekhe letu. Akamwambia yani wanikatia thawabu kwa ajili ya pesa? Sitaki. Santa, shukran. Sitaki kuuza dini yangu kwa kununua dunia yangu. Unaona? Sitaki kuiuza dini yangu, yani hii dini yangu ndio inifanyia sababu ya mimi kupunguzwa bei ya vitu. Sitaki. Mimi naona naiuza dini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia Sayyidina Abubakar, ninunulie ngamia, lakini kwa sharti nikuregeshee pesa zako. Sayyidina Abubakar akaandaa ngamia wawili, na hii hapa ndio tuambiwa husnu takhtit. Kiongozi Ni yule ambaye kwamba hodari wa kupangilia mipango. Mimi nataka kugura, kugura kutahitajia kipando, kuanzia mapema niandalie. Mimi nahitajia safari, angalia gari yako, oil iko sawa, tairi ziko sawa, maji yako sawa, mafuta yako sawa, pima kila kitu, kisha bismillah tawakkaltu ala Allah. Sio nene watu endao tablighi, safari ya Mungu, utanokisha mashini, utakwenda kulepua tairi ndiani hazina upepo, makosa kisha itakuwa ni ya nani? Makosa ya nani? Yako mwenyewe, usiniambie yangu, yako wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha yule kuwa yatakiwa mtegemee Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtegemee baada ya kusimamisha sababu zitakiwazo. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Mtume safari kama hii asimletee buraki, ilikuwa aweza Mwenyezi Mungu kama safari ya Miraji alimletea buraki, fiu akaruka. Na hii angemtoa buraki akamweta Maka akamrusha mpaka Madina. Lakini ataka kunifundisha mimi na wewe, usiwe wewe ukajiona waswali sana, watoa mawaidha sana, wasomesha sana katika mambo ya Mungu, lakini huna mpangilio, huna program maalumu. Sema mwatie Mungu, Mungu akitaka tapata, Mungu akitaka nitafika salama, Mungu akitaka tazama. Pima miongo, wataka kusafiri lazima upime miongo. Bahari iko vipi? Naweza kusafiri saa hizi? Upepo namna gani? Sio ujiingize tu kisha imeanza dharuba, itakuwa kama kile kiswa. Safari moja kulikuwa watu usafiri na jahazi. Ni jahazi? Haya, ndani kuna watu tofauti tofauti. Sasa kuna bwana mmoja, yeye msomi, amesoma elimu hizi za nahau, mantiki, balagha, amekana nahudha pale, amwambia nahudha, naam, kweli wewe umewahi kusoma nahau? Ambia nahau ni nini mwana shekhe? Nahau ni elimu hutayua kuzungumza Kiarabu itakiwavo, ile kina dharaba zaidun. Ambia kama masala kina dharaba zaidun kupigana tu huko. Lakini utayua fiili ni nani na fail. Ambia mimi sikusoma. Ambia basi wewe nusu ya maisha yako umeyafanya nini? Umeyapoteza. Mwambia inshallah kirudi nyumbani takwenda kusoma nahau. Kumbe mimi maisha yangu nini? Nusu tu, nusu yako kwenye nahau. Takwenda kirudi takwenda kusoma nahau. Basi watu wako safarini, twende twende. Dharuba ikaya sasa. Wimbi, dharuba, chombo chikenda tini, wanena hakirudi tena yu. Sasa nahudha muuliza shekhe, shekhe wajua kuogelea? Yani wajua kuogelea? Shekhe mwambia mimi sikuwahi. Kamwambia kiwa mimi nusu ya maisha, wewe ndo maisha yako yote yamekwenda leo. Tutaona nahau sasa hapa. Tunakuletea nahau nahau, tuko baharini hapa. Sasa hodari ni yule anayefuata manhajullah, mipangilio ya Mwenyezi Mungu katika jambo aloliweka. Sema mi shekhe, bismillah, ushike mnazi, yuwa mnazi upandwa iye, usio ukafika yu kisha ukawapa watu kazi, uogopa kuteremka, huyu namna ya kushuka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa na husnu takhtit, mpangilio mzuri sana namna ya kuipanga hii ni safari. Yula kuwa ajua yeye uko katika inaya na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lazima asimamishe mambo ya kidhahiri, strategies. Nitakwenda vipi? Tutatoka vipi? Time gani? Wakati gani? Na kipando gani? Angalia vitu alivyovitumia katika mpangilio wa safari. Kwanza aliandaa vipando vya kupandwa. Pili, akaandaa mwenye kuwapeleka ni nani, atakuwa nani ambaye ni hodari wa hii safari ya kutoka Maka kwenda Madina, anayejua barabara ni mtu gani? Tatu, tutafuata njia gani sisi za kwenda? Kawaida endao Nairobi hupitia kwa Changamwe, sisi tusipite Changamwe, sisi tupitie kwa Mavueni. Watu watatusubiri huku, sisi tumekula kona kwa huku. Lia mpangilio. Tatu, tutafute mtu ambaye kwamba ana mbuzi atufuate nyuma. Ngamia akenda nyuma, mbuzi wako nyuma, utaona maguu ya ngamia? Utaona maguu ya nani? Hapa hakukupita ngamia. Leo hodari. Nne, tumweke mtu ambaye kwamba sisi tutakaa mahala fulani, tutatransit sehemu fulani, tukae nawe ni Gharu Hira kwa muda wa siku 3. Tumweke mtu ambaye kwamba atakuwa akifuatilia habari, akitupa ile information, what is going on, kwaendelea nini. Na mwanachuoni hawezi kuwa mwanachuoni ila ajue mambo gani yaendelea katika jamii yake. Wewe uketi zitabu, huwe wewe umeinama kwenye zitabu, huhisi ulimwengu wazungumzia nini, kwenye ulimwengu kuna tatizo gani, watu ni jambo gani la wasumbua. Hutoweza kuwazungumzia watu kitu ambacho kwamba wao wakihitaji. Utakuja uwaelezee watu habari ambazo kwamba hazina fungamano na waqi wanaoishi. Chakula tutapata vipi? Tumuweke mtu. Akaekwa Asma na Aisha, kazi yao ni kupika na kutuletea chakula. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga mpangilio ulikuwa mzuri sana. Huku kwenye barlaman, bunge la Makureshi washapanga kwamba njia nzuri ni kuuawa Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akateremshiwa aya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiambiwa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, wanapokufanyia wewe vitimbi wale waliomkanusha Mwenyezi Mungu, njama atakazo kuzitukua, liyuthbituka, ima wakufunge au yaktuluka au wakumalize au yukhrijuka au wakutoe kwenye mji wakupeleke sehemu ambao huijui, wakuache kwenye desert huko. Wayamkuruna, wao panga zitimbi, wayamkurullah, na Mungu huwatimba. Nyi pangeni, lakini hatokuwa hayo. Wallahu khairul makirin. Hakuna wewe ukiogopa vitimbi, tegemea kwa Mola wako, khalas, mtegemee. Na nimewahi kuwapa sana dua kama hini ya kukukinga wewe na vitimbi. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun mujarrab. Hini ukisoma kila siku mara 11, kama kuna yoyote wahisi ana vitimbi ataka kukutimba, we kariri wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Iko katika suratu Ghafir, nafikiri aya 14 kama sikukosea. Naam, ikariri mujarrab hini, sababu Mwenyezi Mungu asema baada ya hii aya, fawaqahumullahu sayyiat ma makaru, Mungu akawaepusha zitimbi walotimba. Hivyo wafawidhu amri ila Allah, ukileta maana nategemeza mambo yangu kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu ndiye ndo mtambuzi kwa waja wake, ndo awaijuao. Jibrili amteremkie Mtume sallallahu alayhi wasallam amuelezee kwa njama iliyopangwa. Akamwambia, ya Muhammad. Jibrili amwambia, leo usilale wewe kitandani mwako. Ha? Usilale. Fanye nini? Mwate Ali alale. Sasa ateremshiwa wahi kuelezewa barnamiji iliyopangwa na Makureshi. Toka nenda kwa Abubakar muelezee habari ya safari. Mtume akatoka akatamtana, akaja mpaka nyumbani kwa Sayyidina Abubakar. Akifika akigonga mlango, watu wakashtuka, nani saa hizi huja kutugongea? Kifungua mlango ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, akhrij man kana indaka, waotoe ambao kwamba walioko kwako, kama kuna mtu yoyote. Akamwambia, la, alioko ni Aisha na Asma, ni wanao tu, hakuna mtu wa kutudhuru. Akamwambia, leo nimeamrishwa usiku nitoke Nigure. On the spot, hapo kwa hapo, Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu amwambie as-suhbata ya Rasulullah, naomba niwe na wewe. As-suhbata ya Rasulullah, nataka niwe na wewe. Kama wewe utagura leo usiku na mimi nataka nigure na wewe. Mtume swalla sallam amwambia as-suhbata ya Aba Bakar. Sayyidatuna Aisha asema, nilikisikia watu wakisema kwamba kuna mtu hulia akipata furaha, lakini nilikuwa sijawahi kuona. Nasikia tu kwamba kuna mtu hulia kwa furaha. Na cha ajabu, siku zote matozi ya furaha huwa mazito kuliko matozi ya huzuni, kwa sababu matozi ya huzuni kuna kitu cha kujikalifisha, lakini matozi ya furaha ya kutoka automatically yeye wenyewe huwa mazuri na huwa mengi kuliko yale matozi ya Na kama wataka kumuiwa mtu kweli hulia kweli au ni urongo, mwambie angalie juu. Huwezi kulia na wewe angalia. Ushawahi kumwona mtu hulia? Ushawahi? Haiwezekani ulie uangalie juu. Hata kijana kama hulia usimwambie nyamaza, mwambie angalia ule nani. Akiangalia juu atanyamaza. Akitaka kurudi tena lazima aangalie chini. Takaskirimu. Mwambie angalia ile juu. Akiangalia lazima anyamaze. Subhanallah. Haiwezekani ulie na kitu umekiinua juu. Lakini waweza kulia kwa furaha na wewe angalia juu. Fa in lam tusaddiquni fajaribuni. Kama hamuamini, jaribu wewe, jaribu ulie. Au tukua hiyo ni dawa mmekupa. Mtoto wako akilia usishindane naye. Ngelele, ngelele. Lakini shati awe amesimama ndo ainue. Sio umemlaza hapo mwambie angalia juu. Vile vile huko. Shati ile shingo ainue namna. Ni kama ule mshipa wa matozi ufanya nini? Ukatika. Subhanallah. Kama unapoona watoto wadogo wafanya fujo, usiwaambie nyamazeni, nyamazeni. Nani ambaye kwamba leo amekuja mapema? Basi onye mimi khalas. Lakini hey, nyamazeni. Hakuna atakaye kunyamaza. Wewe ulize swala. Nani aitwa Izudini? Mwalimu hakuna, watakujibu. Utakunena wewe. Wewe Shabani. Tuko. Kuna mimi iko mada nilizungumzia namna gani ya kuweza kuketi na watoto. Mtoto akiwa na hili mfanye hili, mfanye hili, mfanye hili, mfanye. Unajua moja katika kitu ambacho kwamba nimesomea ni tarbia, malezi. Kujua mtoto akiwa na tabia hii, ilaji yake, dawa yake ni hii, akiwa na hivi dawa yake, akiwa tiriri dawa yake. Ala kulli hal, Sayyidatuna Aisha nena, wallahi nilikuwa nasikia tu siku zote kwamba kuna watu hulia kwa ajili ya kuwa wamepata. Jamanini, iko furaha yastahiki kuliliwa kama mtume akwambia utasafiri na mimi? Iko furaha zaidi ya hiyo? Yani mtume atasafiri na akwambie katika safari hii ninataka wewe uwe na mimi. Ya salam. Wallahi lau kama Sayyidina Abubakar hakupata jambo lolote, alipata hii tu ya kuambiwa tusafiri pamoja kutoka Maka na Madina, tosha. Na tena angalieni huyu Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu alivyokuwa. Wajua hawa ni marafiki, watu hawaelewi. Hawa marafiki kabla ya utumi. Tofauti ya Sayyidina Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka 2 au 3. Marafiki kuanzia ujanani. Na ndio kaambiwa kwamba Sayyidina Abubakar pia hakuwahi kwenda kwenye masala ya kuabudu masanamu, kwa sababu saa zote alikuwa pamoja na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fikiria walipotoka Maka kwenda Madina, waliketi kwenye pango muda wa siku ngapi? Mtu na rafiki yake wakae mahala privately, wamezungumza mangapi? Wajua kuna mtu waweza ukasafiri naye wewe, mumeonana tu. Vipi bwana? Natafutwa bwana. Naye mimi pia natafutwa bwana.
Mukala kona, mukaingia mahala, mukajifita pengine hata mwezi. Lakini ni mtu hamukuzoeana. Mwaweza kukaa bila story? Hamwezi. Mwaweza? Hamwezi. Lakini ni mtu mumeinukia kuanzia ujanani, mukae mahala siku hiyo privately kwa muda wa siku tatu, mumediscuss mambo mangapi? Lakini yale mambo yote waliodiscuss ni mambo ilikuwa hatufai kuelezewa sisi, na ndio Sayyidina Abubakar akanyamazia, yajue tu kadhaa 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 kadhaa. Katika upangiliaji, jamanini, tushikeni hapa, nukta hii ni muhimu. Mtume alitoka kutoka Maka kwenda Madina, na yeye ni mtume kwa miaka mingapi? Ana utume miaka 10, miaka 10 yatosha. Alifanyalo hiyo alifanya kwa uhakika kwamba ni mtume wa hakika hakika, si ndio? Maana kuna wengine wakwambia alikuwa mwanzo mwanzo wa utume. Haifai mtume hata kama leo amepewa utume, sasa hivi baada ya nusu saa tu afanye kosa, haifai tena, kuisha. Kwa sababu utume hauna ku upgrade. Hakuna ati sasa umefanya kazi nzuri tumekuongezea tena cheo cha zaidi. So, sasa wewe ni mtume grade 2, ni mtu ukipewa wapewa full version. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisikizeni kwa makini hapa, katika strategies alizopanga katika safari yake ni kuchagua kiongozi ambaye kwamba dereva atakaye kutupeleka katika safari hii. Safari kama hiyo, huku kumetolewa tenda kwamba wanted dead or life, kila mtu ngamia 100, huyu atakikana hayyan am mayitan, sawa umlete akiwa hai au umlete akiwa amekufa, sawa ni yeye au Abubakar, utapata ngamia wangapi? 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo habari kama hini kwamba yeye watafutwa na kutafutwa kwenyewe ima aletwe hai au aletwe amekufa, na huku amwambia mtu, bwana, tutakutana na wewe mahala fulani, Ghari Hira, baada ya siku 3 kuanzia leo, wetu njoo hapo. Huyu bwana aloahidiana naye aitwa Abdullah bin Uraiqit, si Muislamu, si Muislamu. Leo unapomuona mtu ana mtu afanya kazi na yeye biashara au anafanya kazi na yeye katika jambo la kiulimwengu, si Muislamu. Shekhe gani ule? Sekretari wake si Muislamu. Taratibu. Alompeka Mtume Madina alikuwa ni nani? Si kuna Hamza, angeweza kumwambia Hamza, subiri twende pamoja. Kuna Sayyidina Umar, subiri twende pamoja. Kuna Ali, subiri twende pamoja. Wale mashujaa shujaa wote angewaambia twendeni. Kuna watu wa Madina angewaita ndoni mnitukue twendeni pamoja. Lakini ni kama kwamba tuambiwa, hey, angalia katika jambo lako la maisha ya kikawaida waweza kuamiliana na mtu, waweza kusaidiana na mtu, hata kama ule mtu si bora umemwamini katika lile lako. Ambao huyo Abdullah ni maskini, angeweza kuambia mimi siwaletei, lakini mimi nitawapa linki. Mwajua mtume uko wapi? Kwa mahala fulani nimeagana naye. Si Muislamu. Lakini ni kuwa huyu bwana ni mwaminifu, hata kama si Muislamu, si twafaa kumwamini. Lakini kwa kuwa wewe hii sera, hii tarehe ya mtume hukuisoma au umeisoma juu juu, hukuangalia mazingatiwa yaliyomo ndani na darasa lililomo ndani, kuja tu mashekhe gani ule? Subhanallah, subhanallah. Au zingine mtu amepewa msaada na mtu asiokuwa Muislamu, fai bwana. Shekhe upokea msaada kwa Waislamu, kwa asiokuwa Waislamu, kwa lipi hafai? Sababu gani haifai? Wewe kumsaidia asiokuwa Muislamu yafaa, na yeye hata akakusaidia bismillah. Kwanza ono msaada pengine ukihitajia kwa Waislamu siku hizi ni dharubu zaidi. Afadhali pengine asiokuwa Muislamu aweza akafanya nini? Akakusaidia. Wajua kuna atadayun, Kuna na alinsania, kuna udini, kuna na ubinadamu. Kuna watu wana dini lakini hawana ubinadamu. Hamkubaliani na mimi haya? Hamkubaliani na mimi haya? Na kuna watu hawana dini lakini wana ubinadamu. Hamkubaliani na mimi haya? Sisi tulipokuwa vijana tulikuwa tukisikia siku zote, wazungu ni kupiga shahada tu na kuingia wapi? Ingawa hao hao wazungu ndio walioleta corona. Wengine wakorofi kupita kiasi na wengine wana masikitiko kupita kiasi. Kwa hiyo kuna sehemu haiangaliwi dini, sehemu yaangaliwa huyu ana madhara gani katika mujtamai wako, katika dini yako, katika safari yako, khalas. Wa ila tusipande ndege mwanzo mpaka uulize hao mashehe wanenao haifai bwana wewe boss. Kenya Airways ya kesho pilot Muislamu si atakuwa namna hiyo? Wala si wa kweli, warongo. Mbona upanda kwambia dharura, alikwambia dharura usiende. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagana naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar amwamrishe mwanawe Muhammad bin Abi Bakar, Muhammad Abdurrahman. Sayyidina Abubakar alikuwa na vijana wawili. Akamwambia amwamrishe mwanawe ili mtana aweko ndani ya Maka akizunguka akitukua habari. Usiku watu akishakulala atoke usiku aje paka kule Ghari Hira atupe information. Leo jamaa wameenda sehemu fulani. Manake kama wengine wakasema jamani nini? Kuna mahala kwaitwa Ghari Hira, asikuwa amekuwa ameingia hapo, hebu twendeni. Kesho bwana itabidi tuparaukie hapo, ili aje waambie bwana kesho mwaraukiwa nyinyi hapa. Sio wewe uketi tu shishe tasbia, Mungu huko, Mungu Mungu huko. Lakini na mipangilio pia Mungu pia amefanya nini? Ameiweka tuifuate. Ndio Mtume akaeka ile hadithi maarufu, aqilha wa tawakkal. Funga gari, funga duka, kisha unene fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Sio inue mikono, ya Rabbi nimekuatia wewe duka mlango wazi, jamaa atakwenda nao kibe. Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama tulivyosema akamwamrisha Sayyidina Ali, na cha ajabu, angalia watu walivyokuwa na imani. Hakumwambia tu Ali wewe lala hapa leo, amwambia wewe lala hapa na hili shali langu ninalojifunika jifunike. Kuna nini? Kuna amri kadhaa, jamaa wamepanga kuniua. Kwa hiyo wakija akiwa wamepanga waniue nikiwa wazi hawatokuua. Wakija wakiwa wamepanga waniue na mimi nimejifunika watakuua. Sayyidina Ali aelezea, mimi nilijua hatoniua. Kwa nini? Kwa sababu kabla mtume kunielezea yale aliniambia, ya Ali, shika. Umeona hii simu ya fulani utamregeshea mwenyewe. Umeona hii ya fulani utamregeshea mwenyewe. Sasa mimi niuawe nitaziregesha hii hizi. Nikajua kwamba haya maelezo tu ya kunipima mimi imani, lakini mimi hakuna atakayekuja kufanya nini? Kuniua. Haiwezekani mtume anipe mimi amana za watu niziregeshe na mimi nitafanya nini? Nitauawa. Ya salam. Angalia watu wanavyofahamu mambo. Lakini ingekuwa mimi na wewe mavi kitambarani, mwambie wewe lala hapa, jamaa amepanga kumuua babako. Kwa hiyo wewe lala wewe baba, lala wewe mwenyewe. Lale mimi. Siku zote hichi kitanda raha ukionea wewe, na leo pia dharubu ukisikie wewe. Na angalia Mtume swalla sallam, hao wataka kuregeshewa amana ni watu wataka kumuua. Kama kwa mimi na wewe watanitambua. Simpicho ngo hapati dhururu. Ndio imekula kwao. Wajua kuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni haki zao. Wewe bakia hapa, Utawaregeshea haki yao, hichi ni cha fulani na hichi ni cha wao. Walikimpinga, lakini kila mmoja akiweka amana yake kwa fulani. Angalia, safari moja alikuya bwana, alikuwa mdai Abu Jahal. Huyu bwana yuwa mdai nani? Abu Jahal, Amr bin Hisham jina lake akiitwa namna hiyo. Wenyewe walikuwa Makuresho akimuita Abal Hakam. Uislamu ulipokuja ndo akaitwa si Abal Hakam, ni Abu Jahal, ili halina akili chochote. Huyu bwana alikuwa mdai Abu Jahal. Akaja kwa Abu Jahal akamwambia, bwana vipi bwana, amana yangu? Nenda kokote utakapo. Amana yangu mmekupa vizuri, sasa yeye amekuwa nenda kokote utakapo. Ule bwana akawabidi aulizie ni nani ambaye kwamba amuweza huyu Abu Jahal, nende nkanene naye ayamwambie angalau anregeshe mwenyewe. Jamaa akamwambia kwa shere tu, bwana huyu hakuna mwezao kama Muhammad, hakuna mwezao ila ni Muhammad. Na jamaa alimweleza kwamba wajua mtume hatoweza kuja kumwambia kwa sababu Abu Jahal atafuta ndiye ya kumpiga mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko yani ule aekezwao ni mtu ajulikana kwamba huyu hata akiambiwa hatoweza kwenda kule. Ule bwana akauliza, Muhammad nitampata wapi? Akaambia mahala fulani. Akaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea ile kadhia, bwana mimi nilimpa fulani kitu fulani na tukagana siku fulani, kila nikija yeye ananiambia, mara mwisho akanambia ukija siku fulani utapata amana yako. Lakini nimekuja akanambia, bwana sikiliza, nikwambia ukweli, nenda utakapo, nenda kwa yoyote, hakuna lolote, huipati amana yako. Mimi nikaulizia nikaambiwa hakuna mwezao Abu Jahli ila ni Muhammad. Umeambiwa nini? Hakuna mwezao Abu Jahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia twende, siwezi kulirudisha neno lako, twende. Akaja mpaka kwa Abu Jahal, ya Aba Jahal, mregeshee haki yake huyu. Basi siaziita, si unambie tu. Akaingia ndani, katukua, hashika. Watu wakashangaa, kume kulikoni leo huyu aambiwe tena anywe namna hini? Ule bwana akamshukuru Muhammad, akamwambia bwana asante sana. Akamshukuru yule alomwambia bwana asante bwana, umenielekeza mtu kweli. Ule bwana kama maana kama hata sikukusudia kweli, sikujua kama itakuwa kweli namna mimi nena ndhihaka tu. Kama kile kiswa cha ule shekhe alitoa darasa akawa huelezea fadhila za bismillah. Shekhe alitoa darasa msikitini akaelezea bismillah umuhimu wake kadhaa, bismillah umuhimu wake kadhaa, bismillah, mpaka akaelezea bismillah hii lau ukaipiga kisawasawa utatembea yule mai. Walioko darasani wakatukulia Yahya Yahya khudhil kitaba biquwa. Na mashallah mimi pata taabu siku zote ya zihori. Abu jamaa asubuhi kwenda kuvua, akifika baharini bismillah twende, akatembea yule mai, kwa sababu yeye alitukua yale maneno serious, hakuyatuhulia jokes. Ule bwana kwa kila kenda akivua humletea shekhe samaki, memsahilishia, alikuwa kwa upata tabu kila siku, mapondo makasia. Shekhe akamwambia watu wa nyumbani, hebu akija huyu aniletea samaki, mwambie nisubiri, taka kujua kuna lengo gani huyu, si akanitongezea mke wangu huyu, nimeona samaki tu kila siku uletwa hapa. Ule bwana akaambiwa akasubiri, akija wajua tena mtu amekufaa kwa yambo, ukimuona wewe utakuwa naam shekhe, bwana nitaka shekhe, wallahi wajua umenifaa sana shekhe. Nini nimekufaa kwa lipi? Wewe ulitoa darasa siku moja ukaelezea kwamba bismillah ukiipiga utatembea ula bahari. Shekhe mwenyewe akasema kumbe kweli. Yeye akieleza tu darasa. Sasa shekhe siku hiyo mwenyewe na majuba yake akaenda pwani, bismillah. Lakini sasa shekhe ile bismillah, ngoja na mimi nifanye nini? Njaribu. Na shekhe hayu inakowea sasa. Bismillah na majuba. Watu muona shekhe. Shekhe unani? Wayua weko wewe asiyui, ulikuwa unani? Alikuwa akijaribu bismillah. Mwendani wako hakujaribu, aliamini. Wewe umefanya nini? Umejaribu. Sasa ule bwana yeye hakunena kwamba ni kweli kwamba Mtume Muhammad SAW sallam amuweza nani, lakini ule aloambiwa aliyatukulia yale maneno kwamba ni nini? Ni kweli. Na Mtume akamwambia maadamu umeambiwa hakuna mwezao ila ni mimi, twende. Na akaenda kweli. Sasa haya, we Abu Jahal, Siku zote nduru nyingi, maneno mengi, porojo nyingi, ngoja tu nimpate ule Muhammad atanitambua mimi. Ilikuwaje leo? Asema wallahi, aliponisimamia nilikuwa sioni sura za Muhammad, naona kuna pande la ngamia limenitolea kitwa namna nini. Maana lao nsingetoa zile pesa angenila. Na kawaida Mtume swalla sallam ilikuwa mahala pa kawaida akionekana, lakini ikiwa mahala sasa ni pa hazm. Sayyidina Ali anena kunna idha hamiya alwatis, ilikuwa vita vikipamba moto sote tukija nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ndo akikalia mbele. Lakini mipangilio nidhamu ya kimaisha namna endavo, ya kiulimwengu endavo, lazima ataadabu Mtume swalla sallam na mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa huyu mwana Sayyidina Abubakar huja akawaletea habari, Asma huja akawaletea chakula, mpaka safari moja ulikatika ule uzi, alikuwa na nitaq, ukanda ukakatika, ikabidi akate sehemu mbili, ikawa ndio jina lake lilobakia aitwa Dhatun Nitaqaini, kwa kukata ukanda wake wa nguo mmoja ili afungie kile chakula kisimwagike, kwa ajili ya kumpelekea Mtume swalla sallam. Na Asma ana kiswa muhimu sana na babake Sayyidina Abubakar, Abi Quhafa. Abi Quhafa ilikuwa hajasilimu kwa sababu babake Sayyidina Abubakar amesilimu wakati wa Fathi Makka, alichelewa kusilimu. Alikuja kwa Sayyidina Abubakar baada ya kusikia habari kwamba Muhammad ametoka yeye na nani? Na Abubakar na watafutwa. Akaja paka nyumbani kwa kina Asma, uko Asma na nana Aisha na mamake. Akaulizia, baba yenu amekwenda wapi? Amekwenda zake Madina. Ametoka akawatia chochote? Asma akatukua mawe akatia kwenye kifuko, akawa umeona ametuatia hizi za kutosha, na hakuna chochote waloatiwa. Akaambia maadamu amewatia za kutosha, ametumia akili, aliyofanya ni jambo la kheri, lakini kama alikuwa ametoka tu ningemkosesha radhi zangu kama hakuwatia chochote. Na yeye hawezi kuwapa kwa sababu hawa wamekataa dini ya mababa zao. Nini, watu wamekula dharubu, watu wamekula dharubu sana. Abu Jahali walipokuja na wakaja na Ibilisi nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamuotea sasa, wangojea saa ya usiku ifike, wakiangalia wakamuona kwamba Mtume huko, lakini kumbe ni Sayyidina Ali amelala na Mtume hayatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, akatukua mtanga, akawasomea, akasoma suratu Yasin, waja'alna min baini aydihim wa min khalfihim faaghshaynahum fahum la yubsirun, akawanyunyizia kitwani wote. Ibilisi kuandia we ni Ibilisi, hajaliwa kulala, alilala siku hiyo. Ibilisi kuandia we ni Ibilisi, hayawahi kulala, ndio siku hiyo alilala. Akinuka, na mtanga mimi, kila mmoja na mimi pia nao mtanga na mimi. Huyu jamaa ameshopoka, akaangalia bado huko ule ndani, akamwambia hauwezi unumtanga kutuingia kitwani sisi, ila ni mtu ametuwekea. Nani? Ni Muhammad huyu. Wakiingia wataka kumpiga Sayyidina Ali mmoja akamwambia la, fungueni mwanzo, tusimuue ambaye siye. Wakifungua ni Sayyidina Ali. Yu wapi Muhammad? Akamwambia sijui, mimi ameniambia nilale hapa, sijui ameenda wapi. Ambaye tumeambia ameshashopoka. Wateza na mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Wao hupanga na Mwenyezi Mungu hupanga yake. Siku zote ndugu yangu, usiche vitimbi vya waja, kucha vitimbi vya alowaumba waja. Waja hawawezi kukufikishia lolote ila lile ambalo kwamba Mungu ameliandika kwako wewe likufikie. Wewe cha muhimu waogope, muogope alo anayeruhusu watu kukufanyia wewe vitimbi, lakini usiwaogope wenye vitimbi.
Na hakuna mwenye kitimbi chochote chaweza kukufikia ikiwa Mwenyezi Mungu hayakiruhusu kikufikie. Leo watu wamekuwa kuogopa waganga zaidi ya kuogopa Mwenyezi Mungu. Utasikia bwana muyui bwana ule atakubadilisha paka. Mwanzo angeibadilisha yeye akaifanya mja mwema. La ule mganga angejua ule ubaya alonao yeye ya kuwa ni mganga, angekuwa hangefanya tena uganga kama ule. Mwenyezi Mungu akubarikie. Lakini watu huona kwamba huyu mganga aweza kufanya hata kalo. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, jamanini, wama hum bidharina min ahadin illa biidhni. Ha? Una hakika? Muna hakika ni biidhnillah? Muna hakika? Kwa nini tuache basi kama ni biidhnillah? Ikiwa hawawezi kumdhuru mtu ila kwa idhini yake, kwa nini tuwaogope? Kama Mungu alinena hawamdhuru mtu ila wao wakiamua. Ama ungekuwa hata mimi ningekuwa uacha, lakini wallah nikaambiwa ule msikiti umejaa waganga na nitakwenda. Madamu hawadhuru ila kwa idhini ya Mungu. Yaani ni kumwogopa mtu ambaye hawezi kufanya jambo ila kwa idhini yake. Mimi kumwogopa yeye anayotoa idhini. Sasa nikuulize, mwenye akili ni anayekuwa rafiki na polisi au anayekuwa na base commander? Angulo yeye regional commander, angulo yule mkubwa wa polisi, Inspector General. Huyo anene bwana, wale polisi wa Central wote marafiki zangu. Na nene mimi Inspector General rafiki yangu. Upi hapo mwenye akili? Ha? Kwa nini? Kwa sababu hawa walioko huku kote wanaitwa kurutu, wote hawawezi kufanya lolote ila kwa amri ya nani? Inspector General. Sasa na sisi Inspector General wetu ni nani? Allah. Khalas. Allah. Na ajabu, Inspector General huyu waweza ukampekea zawadi ukamfanya nini na hata sikutambue, lakini Mungu huwezi kumpekea ibada asikutambue. Haikuna hata mmoja aliyekurubisha kwa Mungu, Mungu akamwambia na wewe unatoka wapi? Kabila gani? Yoyote endao hukubaliwa. Kwa hiyo tusibabaishwe. Angalia, walifanya zitimbi sana kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwishowe wala yahiqu almakru sayyi illa bi ahli, zitimbi ziovu hazirudi ila kwa wenye kuzitimba. Basi wewe kuwa na itikadi hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam,